Asante sana watazamaji wa Fletcher Media. Leo hii tuko ndani ya Nakuru ASK Showground na tumeweza kutembea hapa siku ya leo kuona matayarisho yako vipi. Tumeweza kuona matayarisho yanaendelea mbalimbali katika sekta tofauti tofauti. Tumeweza kuangalia sekta ya ukulima, sekta ya pia mambo ya masomo, mambo ya biashara, kila kitu kinaendelea hapa na tayari ishathibitishwa kwamba kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 5 show itakuwa inaendelea hapa, itakuwa inafanyika hapa ndani ya Nakuru ASK Showground. Na wale ambao wanauliza kwamba bei iko vipi, bei bado ni ile ile inasalia jinsi ilikuwa mwaka uliopita, kwamba ikiwa wewe ni mtu mkubwa ama the adults watakuwa wanalipa 300 shillings, na kwa wale watoto wa shule watakuwa wanalipa 250 shillings. For the special groups watakuwa wanalipa 250 shillings for adults na 200 shillings kwa watoto wadogo. Kwa hivyo ikiwa uko pale nyumbani unauliza mimi nitafanya vipi nikuje show? Kuja show ni rahisi tu, wewe ufika hapa, tickets zitakuwa zinauzwa pale kwenye gate na already gates ziko kadhaa. Unaweza ingilia gate ya hapa hapa kwenye roundabout ya kutoka KFA na pia kuna gate ingine upande wa juu pale NHIF. Kwa hivyo sisi tunazidi kuambia kwamba mkaribia kwenye hii show, this is the show of a kind, na theme ya hii mwaka inasalia jinsi ilikuwa last year, ni kwamba we are promoting climate smart agriculture and trade initiatives for sustainable economic growth. Kwa hivyo vile nimesema kwamba matayarisho yashanoga, ukiangalia hata hapa nyuma yangu unaona hapo mahindi yako tayari, tukiangalia hapa kuna mboga, hapa kuna maharagwe. Kufikia kile kipindi cha mawiki 2 ama ule muda ambao umesalia, kutakuwa na kila kitu kitakuwa tayari. Exhibitors ambao washa confirm kufika hapa ni 112 na wana expect more than 150 exhibitors kukuja kwenye show hii ya 2026. Na this is a show of a kind. Tunatarajia watu wengi sana ambao watakuwa wanafika hapa. Tukianza na siku ya kwanza, kutakuwa na wageni mashuhuri kutoka kule upande wa Brazil ambao watakuwa wanakuja hapa kwa kuja kuangalia angalia mambo ya agriculture yanakwenda vipi. Kwa hivyo hakikisha kwamba unakuja hapa siku ya pili ya show ambayo itakuwa ni tarehe 2. Gavana wa kaunti ya Nakuru Bi Susan Kihika anatarajiwa kufika hapa. Siku hizo zingine wageni mashuhuri pia wamepangwa ama wameratibiwa kuweza kufika hapa, na labda nikupitishe tu kwa haraka kwenye rundown of events kuanzia tarehe 29 na tarehe 30 kutakuwa na ile pre-show. So pre-show tutakuwa tunaangalia angalia maandalizi kwenye stands tofauti, exhibitors tofauti wamepanga nini kwenye hiyo pre-show. Alafu pia on the 1st of July sasa hapo ndo show itakuwa inaanza kamili jinsi nitakuwa nasema, and this will be a business day. All business people mnakaribishwa, ukuwe ni wewe ni mtu wa small business, unahakikisha kwamba unafika hapo hiyo siku ya tarehe 1 ambayo ni business day. Day 2 itakuwa ni farmers day. Wewe ni mkulima, unataka ukuje, unafuga nguruwe, unafuga sungura, unafuga bata, unafuga kuku, kuja hapo kwenye siku ya pili itakuwa ni farmers day. Siku ya tatu ambayo ni kutafanyika na official opening itakuwa inafanyika pale kwenye dais. Kwa hivyo hakikisha kwamba pia siku hiyo uko hapa. Ukishalipa shilingi yako 250 ama shilingi yako 300 utakuwa unafika hapa for the grand opening ambayo itakuwa inafanyika on the third day. Members day itakuwepo pia ambayo ni fourth day. Alafu siku ya mwisho itakuwa ni family day, itakuwa on a Sunday. Family day, ikiwa wewe ni mtu wa familia, uko pale, mama nyumbani, baba, kila mtu unakaribishwa kuja have fun with your families. Kutakuwa na a lot of activities kwa wale watoto wadogo, kutakuwa na hizo merry go rounds, games, a variety of games, vitu tofauti tofauti vitakuwa vinafanyika hapa ndani ya Nakuru ASK Showground, na space ni kubwa, a lot of things, a lot of activities, a lot of fun. Kwa wale wanauliza maybe chakula kitakuwepo, food will be there. Kuna different people watakuwa wanauza chakula, vinywaji kwa wingi. Kwa hivyo tuhakikisha kwamba siku hiyo tunafika kabisa. Na labda kwa kitu ambacho labda sijataja ni kwamba kwa wale executive membership wanauliza sisi kama tunataka kuwa an executive member tunalipa pesa ngapi? Ni takriban shilingi 2,000, 8,500 for executive membership. Full members wanatoa shilingi takriban 3,000. For single members it's 2000. Armed forces 800. Young Farmers Club 400 shillings peke yake, 400 shillings peke yake for Young Farmers Club. Kwa hivyo hakikisha kwamba unakuja kwenye show unajibamba. It's just about having fun, learning from different sectors, ikuwe ni sekta ya agriculture, ikuwe ni sekta ya trade, ikuwe ni mambo ya education. Na for the first time kuna Nakuru International College ambao watakuwa wana exhibit for the second time, I think, lakini for the first time wakiwa na exhibit wakiwa wame own this presence, like washachukua space yao rasmi kwenye Nakuru Showground, watakuwepo hapo. Kwa hivyo wewe ikiwa unapenda mambo ya masomo, mambo ya courses tofauti, utakuwa unaingia hapo Nakuru College, na kutakuwa na bands tofauti pia zitakuwa zinapiga entertainment, kuanzia band ya NYS, band ya military tofauti tofauti, full entertainment kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na gates zinafunguliwa asubuhi saa 2, zinafungwa jioni 6 p.m. Ukikuja asubuhi hapa, alafu hiyo tiketi yako unajua ukishaingia hivyo umalizane nayo, the following day pia unachukua ticket nyingine. Kwa hivyo every day kuna ticket yake apart from wale special groups. Special groups watakuwa wanapewa special treatment. Kwa hivyo hakikisha kwamba ukiwa pale nyumbani una purpose kukuja. Uwe ni mtu wewe wa Nakuru, watu wa Nakuru County across all the 11 sub counties, kuanzia pale Bahati kwenda Subukia, kwenda Rongai, kwenda Njoro, kwenda Molo, kwenda Kuresoi North, kwenda Kuresoi South, kila mahali Nakuru County kwa ujumla mnakaribishwa hapa. Hata kama wewe si mtu wa Nakuru pia ukiwa unatoka Mombasa tunasema karibu sana hapo. Ukiwa unatoka Bungoma tunasema karibu kwenye Nakuru ASK Showground. Ukiwa unatoka maeneo ya Kitale tunasema kuja kabisa. Ukiwa unatoka maeneo ya Machakos kule Ukambani unakuja. Ukiwa unatoka pale Namanga border unakaribishwa hapa ndani ya Nakuru ASK Showground. Kwa hivyo kuja ujifunze mambo mengi, kutakuwa na watu mbalimbali, watu mashuhuri, watu kutoka katika kila sekta. Kwa hivyo hakikisha kwamba ikifika tarehe 1 uko na tiketi yako mkononi ili uweze kukuja hapa ujifunze mambo mingi. Ukiwa na swali lolote pale unauliza pale kwenye mtandao wangu wa Fletcher Media, unauliza pale, tutakuwa tunapeana response, real time response. Na pia Fletcher Media mimi mwenyewe nitakuwepo hapa kuhakikisha kwamba nitakuwa live kukupeperushia habari na matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa kwenye Nakuru ASK Showground, ikiwa ni 2026 edition, na message ni ile ile, tunasema kwamba tukutane Nakuru Show.